Cha ODM Oburu Odinga sasa amezima joto kali la kisiasa ndani ya ODM, akimhakikishia Naibu Rais Kithure Kindiki kuwa chama hicho hakina nia ya kuchukua nafasi yake. Akizungumza mjini Kisumu Jumatatu, Oburu alisema kuwa ushirikiano wa ODM na serikali ya Rais William Ruto unahusu majadiliano ya maendeleo na wala si kumlenga mtu mmoja kwa nafasi yake. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo ana uketo wa taarifa hii.
Kauli za Oburu Odinga zinatolewa wakati mjadala wa kisiasa kuhusiana na nafasi ya ODM katika serikali unavyokuwa kwa kasi, huku uvumi kuhusu usambazaji wa madaraka kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027 ukizidi. Akiwa kwenye hafla ya mpango wa Nyota huko Kisumu iliyoongozwa na Rais William Ruto, Oburu alikanusha madai kwamba ODM inalenga nafasi ya naibu rais.
We are not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve.
Kiongozi huyo wa ODM amemwambia naibu rais Kithure Kindiki kwamba chama cha ODM hakina mpango wowote wa kumng'oa mamlakani na kusisitiza kuwa mazungumzo ya ODM na serikali yanalenga uwakilishi sawa na kutambuliwa wala si tamaa za kibinafsi.
Our party is not a Jaluo party. It is a party for the whole of Kenya.
Oburu amesema ODM inataka tu kujadiliana kupata kile inachostahili, akisisitiza kuwa ushirikiano wowote na serikali ya Kenya Kwanza unapaswa kuakisi nguvu ya kisiasa na wafuasi wa chama.
Hatutaki tribalists kuongeza nchi yetu. So we are going to negotiate and we are not going to take anybody's share.
Hata hivyo, Oburu amesisitiza kuwa mbinu ya ODM serikalini inaongozwa na maslahi ya kitaifa, akisisitiza kwamba utulivu na ushirikiano vinabaki muhimu huku nchi ikikabiliana na changamoto za uchumi na uongozi. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Asante sana Mike Kaguongo kwa taarifa hiyo.